Hicho sicho kilichonileta hapa, na ndio maana nimevua koti. Sijakuja hapa kama daktari. Nataka unijibu kitu kimoja tu, na kwa mara ya kwanza katika maisha yako naomba uniambie ukweli. Baba, yale maneno uliyomwambia yule mwanamke, niambie kama ulisema uongo. Niambie kama hakuna kitu kama hicho. Niambie kwamba ulidanganywa kwa makusudi. Niambie tu Magdalena, nilisema uongo. Basi nataka kusikia hivyo tu. Niambie kama ulidanganya. Niambie kama ni uongo.
Aha. Niambie.
Safi dokta.
Vitu nilivyokuambia ufanye umefanya?
Nishakamilisha kila kitu.
Wewe always unasema hivyo afu ukamilishi. Nikikuta vitu viko sawa.
Viko sawa, hata yule mgonjwa ambaye anatakiwa kutolewa ICU apelekwe wodini atatolewa saa 4. Nimeshakamilisha kila kitu, wala usiwe na wasiwasi.
Wasiwasi lazima niwe nao. Anyways, let me go and check.
Sawa dokta.
Sijui ni define vipi, lakini kila mara ninapokaa nawaza Nsabi, mimi ni mwanamke, nahisi kama Lea huku anakokupitisha kuna kitu alikitamani kutoka kwako, lakini hajakipata. Nachanganyikiwa, ingawa nitaongea lugha ngumu, sitaki unikoti vibaya. I'm sorry to say this kwamba Lea maybe alitamani mtoto kwako, lakini kwa muda aliopoteza anaona hii ni payback time. Nimetamani mtoto na huyu mwanaume sijampata. Sasa hizi kasheshe zenu sijajua nani kati yenu ni shida. Maybe labda wewe ni mgumba ama yeye,
Mgumba? Serious? Mimi mgumba dadangu? Kuna vitu vifahamu dadangu, nakwambia ukweli, haya masuala ya ndoa kuna vitu vingine unakuwa huvijui. Huyo mwanamke unamsema yeye mimi ni mgumba, huyo mwanamke mida ya ndoa haonekani. Akija anaongea na laptop muda wote, ana masimu muda wote. Sasa mtu anarudi saa 11, mtoto anapatikana saa ngapi dadangu? Wewe mwenyewe sema. Yaani bila wanawake kununua samani dada, bila wanawake kununua, mimi sijui hata mzangu ningekuwa natolea wapi. Anakwambia tu vitu vingine dadangu huvijui, ama masuala ya ndoa mwenyewe si ushaolewaga dadangu, unajua hivi vitu. Mtu anarudi saa 11 asubuhi, akirudi amekaa na laptop, mara masimu, ukimgusa mkali. Ah, tunafanyaje dadangu? Mtoto anapatikanaje? Mtoto anapatikana kwa stress. Huyo mwanamke mwenyewe akiwa na stress, upati mtoto. Haya, mwanamke ana stress, inakuwaje?
Lakini njia za kupata mtoto mbona ni nyingi sasa hivi? Mimi Nsabi, mnanichanganya.
Nyingi wapi bwana hizo za kizungu dadangu, unasema kama IVF manini? Hayo mambo unayosema wewe dadangu, hayo mambo ni ya kizungu. Yaani mimi hata mwenyewe dadangu, mimi nitoe mbegu zangu nimpandikize. Mimi mwanaume, mimi ninajua. Nikianza kukwambia watoto niwakataa, wewe mwenyewe unakaa pembeni. Unaambia mimi mgumba dadangu, mgumba, mimi mgumba.
No, sikumaanisha hivyo.
Ndio ulichomaanisha dadangu.
The thing is hutaki kuniacha nikamaliza ninachotaka kukiongea. Anyway, I'm sorry. Nisamehe kwa kuwa labda nimeteleza, lakini tukiwa tunaongea let me finish ili upate point nini nataka kuongea. Hii neno mgumba imekuuma mno. Why? We are talking, mimi na wewe ni ndugu.
Unaambiaje mgumba? No, sawa, lakini ndo nakwambia jinsi huyo mwanamke mimi alivyokuwa ananitesa ndani dadangu. Sijui unanielewa.
Anyway.
Hiyo nakwambia hapo mengine tu nimestili nimeshindwa kuongea.
Lakini yani sijui ni kutokuelewana. Sasa hivi kuna njia nyingi sana za kujipatia watoto. Unakataa, unasema sijui hiki. IVF ni njia salama mojawapo ya kupandikiza mkapata watoto. Haya mambo yenu yani mimi kiukweli binafsi yananikwaza. Hebu yafike mwisho basi. Yo, you guys,
Sasa kupandikiza mbegu dadangu, wewe umenichanganya kweli na kama umenivunjia heshima na ndo kwa sababu tu dadangu nakwambia tena.
I'm sorry.
Sawa, nimekusamea lakini siku nyingine usirudie hilo. Hilo sio swala zuri kabisa.
Wewe toka unakuwa umesikia nani mtu gani kapandikiza mbegu na kapata mtoto?
Nisamehe.
Mtu kwa mtoto anakuwa taila. Ukizaa tu na ndugu yako tu mwenyewe mtoto anakuwa taila. Ndio utoe mbegu zangu mpandikize mtu nakuwaje?
Anyway, sorry. Sorry.
Mgumba yani huo moto naotembeza hapa Mwanza nzima wenyewe wanajua, afu naambia ni mgumba. Dadangu kweli ndo kuna vitu vijui kabisa. Ugumba.
Wakati nina hali mbaya, nimelala sakafuni peke yangu. Nilikuwa nikihesabu sekunde. Muda gani malaika mtoa roho anakuja kuhitimisha siku zangu. Nakumbuka kusema neno moja tu kabla. Mungu, nipe muda wa ziada niweke mambo yangu sawa. Hilo nililisema na nilimwomba sana Mungu wangu, na nadhani wakati wenyewe ni huu sasa umefika. Nitasema kila kitu wanangu, lakini mkumbuke jambo moja kwamba dunia ina siri kubwa sana. Hii dunia tunayoishi ina siri kubwa sana.
Mzee Nkwabi, najua unampenda sana Magdalena. Moyo wako unakiri kwamba Magdalena ni binti yako. Unajua mwenyewe na sijui umefanyaje fanyaje kwenye kutengeneza ulichotengeneza kwamba Magdalena si binti yako. Hiyo unajua mwenyewe na ni siri yako, na moyo wa mtu ni kichaka, sio? Lakini
Usilie.
kama Magdalena sio binti yako, kwa nini unaendelea kuongea maneno makali? Kwa nini unaendelea kumchoma Magdalena? Anaumia. Magdalena analia, anaumia. Kwa nini unaendelea kufanya hivyo?
Mara nikasema yale yote niliyomwambia mama yako mdogo ni ukweli mtupu. Nimejibu swali, ukweli mtupu.
Mzee Nkwabi. Okay, sijui niseme nini, lakini na imani unampenda binti yako na moyo wako unakiri kama unampenda sana Magdalena. Tufanye dunia ina siri kubwa. Nkwabi, tukubali kwamba dunia ina siri kubwa. Kama ulikuwa hautaki Mabula amuoe Magdalena, kama ni kweli ulikuwa hautaki mimi nimuoe binti yako, ungezungumza, ungeweka ukweli tu. Binafsi yangu nilikuwa nakuheshimu sana, nilikuwa nakuheshimu sana. Heshima yangu ilikuwa haina mithili yoyote, haifanani, lakini naivua heshima. Wewe mzee unajivulia heshima mwenyewe.
Mabula,
Hapana Magdalena,
naomba uniachie mimi hili swala, nitalimaliza mwenyewe.
nakuachiaje? Okay, nakuachiaje?
Naomba uniachie mimi palipofikia, naomba uniachie mimi. Kiukweli sikuwa nataka kuzungumza chochote na wewe kwa sababu kuna muda nachanganyikiwa, nashindwa nikuangalieje. Nikuangalie kama kaka yangu, nikuangalie kama mwanaume niliyempenda.
No, usizungumze hivyo Magdalena. Hey, usizungumze hivyo.
Ikiwa nayasema wewe mzee ni ya kweli, niambie, vaa viatu vyangu na kuangaliaje? Na kuangaliaje Mabula? Napaswa nikuheshimu kama kaka, mwanaume ambaye nilitamani kuzaa watoto na yeye.
Usilie Magi.
Mimi usizungumze mambo ya kaka, niheshimu kama mpenzi wako, niheshimu kama mumeo.
Haiwezekani. Huyu mzee anasema Wewe ni kaka yangu. Nakuhitaji kaka. Mabula, nakuhitaji kaka.
Mimi siwezi, nafsi yangu inakataa, namuita Magdalena. Magdalena namuita dadangu vipi? Moyo wangu umekataa, mimi nampenda Magdalena.